Ambao umeupata leo ni salamu kuelekea mchezo wenu dhidi ya Yanga,
Kwanza mimi naitwa Moses Ambrosi au Zidane wa Mblati zote unazojua wewe, sijui Santosi kule gine gine kote kwangu mimi hapa. Mzee wa Simba Ulaya, pasi milioni, Simba Sokuku na Simba Nyatiwi. Kaka, ukiangalia kwa timu yangu mimi jinsi ilivyo sasa hivi, sina tena haja ya kucheza ligi hapa Tanzania. Basi tu kwa vile ndio mazingira tu ya Tanzania, ndio maana tunacheza ligi hapa.
ikiwa na maana
Nikiwa na maana timu zote tunazocheza nazo sisi zinafeli mbele ya safari, lazima tuzifunge. Sasa mpira gani kila siku tunawafunga wao tu? Sisi tutafungwa lini?
kwa unataka wapinzani tofauti na hawa ambao wako ligi kuu.
Hamna. Sasa timu kila unaocheza nao wao wanarudi nyuma, tunarudi nyuma, wanarudi nyuma mpaka wachezaji wangu ujue sisi, mimi ninavyojua wachezaji wangu jinsi uchezaji wao tofauti kabisa na wachezaji wa timu hizi za Tanzania. Ili tupatie sisi lazima ucheze mguu wa shingo, mguu wa losi. Lakini kama unacheza mpira kwamba kuachiana kwa hivi kwa hivi tucheze sawa sawa hivi, hamna timu yote sisi ya kutuzuia katika Tanzania hii kakaangu. Na siku zote mimi naambiaga hata watu wote kwamba Simba Sukuku na Simba Nyatiwi matokeo yake ndo kama haya. Kichwa cha nyoka kibebagi mzigo.
Mbali mbali na mchezo wa FA, mchezo mwingine mkubwa ndani ya ligi kuu ni dhidi ya Yanga. Unazungumziaje mchezo huo?
Au mchezo mwepesi kabisa. Wale jamaa kama wakiwa na akili zao zinafanya kazi na viongozi wao, wasije kuleta timu uwanjani, watazalilika. Hawa jamaa zetu wa Kidimbu FC watazalilika, wasilete timu kabisa uwanjani. Hivyo kwa timu kama hivyo ule ufananishe na timu ile wapi na wapi jamani? Si mambo ya kuoneana namna hii? Au mnataka sisi waje kukamata timu nzima hii hapa tuonekana tunaonea tu wale pale.
Lakini huenda wakaja na hasira za kufungwa na Azam wakaja kumalizana na nyinyi.
Simba hii uje na hasira. Simba ukija na hasira ndio unaumia sawa sawa. Wewe unaona kabisa huyu hapa mpaka kaja kwa ajili ya mashindano, kwa ajili ya mechi kama hiyo, ngoma imekuja kwa ajili ya mechi kama hiyo hapo. Kwa ajili ya kuja kupata pointi 3 na magoli ya kutosha. Si umeona kitu kama hichi kakangu? Kimekuja kwa mambo ya burudani kama ngoja ngoma imetoka zake Scotland kwa ajili ya kushangilia tu hii.
Scotland.
Scotland ngoma imepanda ndege hapa.
Sasa salamu basi kwa wapinzani wako ambao ni Da Young African.
Mimi nachoambia tu wapinzani wa jamaa zetu wa Kidimbu FC, Makalio akae mbele, shughuli imeisha.
Naam?
Makalio akae mbele, shughuli imeisha. Na ukiona picha maandishi anaenda juu, ujue picha hilo kuchine babuji.
Jaribu kuwatafsiria kidogo kuelewe.
Yani shughuli ishaisha. Shughuli ishaisha kwa wale wenzetu wa Hindi ndio wanavyosema kwamba shughuli ishaisha.
Kwa hiyo mechi ya tarehe 8 mwezi wa 5 ni uhakika nyinyi kupata.
Wao wenyewe sasa hivi ukikutana nao sasa sana wanafanya kuuliza bwana mtatufunga goli ngapi? Wao wenyewe ukikutana nao kwambia tutatufunga goli ngapi? Kikosi chao na sisi vitu viwili tofauti. Unapoiongelea Simba kaka, sasa hivi unaongelea kikosi cha bilioni kadhaa kadhaa huko mbele ya safari.
Lakini mkikutana na Yanga mechi inakuwa ni tofauti kabisa, na mara nyingi mechi hii ya watani anayekuwa anaonekana yupo unga ndiye anakuwaga anafanya vizuri kwenye mchezo.
Ilikuwa miaka zamani, sasa hivi tofauti. Wewe Simba hii unategemea kama tutampiga tayari hali utampiga vita nje ndani. Hii Simba ni nyingine kabisa tofauti na ile ambayo watu waliokuwa wanaitegemea. Hii Simba ni nyingine kabisa, ni nyingine, ni nyingine, ni nyingine, ni nyingine kabisa. Wewe si umeona pale Dani, umeona kabisa Tshabalala lile goli lake kule.
Simba Ulaya.
Siku kulikuwa kuna kuja kimbunga kile siku inaitwa Jojo, na kikumbuka kile.
Jobo, Jobo.
Jobo Jojo.
Jobo.
Mimi nikajua Jojo. Kile kimbunga baada ile goli la Tshabalala hata kilivyoyayuka yayuka mpaka leo umesikia tena kuna kimbunga.
Kwa hiyo goli la Tshabalala limepoteza kimbunga Jobo.
Kimepeperusha kabisa na ule Dube si Dude ndo kaja kuua kabisa.
Nataka nijue gharama ya thamani ya huo mdoli wako Simba Ulaya.
Bana huyu sikufichi kakaangu. Mimi si huyu jamaa jina lake huyo anaitwa Vincent Kalisekenyeke pale Nyekelela pa Mkatakei Vaba.
Na jina lake anaitwa nani?
Huyu ndo jina lake nilompa mimi.
Mtu wa wapi?
Huyu jamaa ni raia. Yaani nikikwambia kaka, Simba ujue kuna watu na mapenzi ya dhati. Hii ngoma ujue imepanda ndege. Hii ngoma imepanda ndege. Naye rafiki yangu wa kweli Grant ndo kanitumia huyu hapa. Bwana wewe kwa vile na mapenzi yako ya Simba Sports, kaniletea huyu hapa. Kaka, Simba katoka ngoma imetoka Scotland, ngoma imepanda ndege hii hapa. Wenzetu ndege sasa hivi.
Bwana Baba huyu.
Huyo Paika Ivaba kaka hatari huyu. Kama na kawaida nakwambia anaitwa Vincent. Pale Sekenyeke, pale Nyekelela, pale Mkatakei, Vaba. Huyu ndo huyu hapa.
Huyu kwa mfano akienda kwa watani zenu kule anaweza akacheza namba ngapi ukimwangalia alivyofundi fundi?
Huyo. Wewe unaona bonge la dude namna ile yake, yani mistari ya Simba sasa hivi mpaka viumbe vya ajabu navyo vinataka kushangilia Simba. Si unamuona huyu hapa? Anaamua naye kuishangilia Simba. Si unaona hata mimi kile kitu nilikuwa navaa sasa hivi nimemkabidhi yeye ngoma hii hapa hii. Si umeona hii? Mtu mzito, mtu kashiba, mtu ya watu, mtu mkubwa. Hii si unajua kwa wenzetu rafiki yetu ile B52 Chris Mugalu. Wako jirani jirani na hawa. Wako jirani na hawa.
Piga chuma mbili leo, kapiga chuma mbili leo.
Kama kawaida si mmemwona wenyewe? Si mmemwona?
Yeah.
Mmemwona wenyewe kama kawaida siku zote nikuambieni Chris Mugalu B52 silaha moja hatari sana. Si umeona shughuli yake? Mugalu yule pale watu walikuwa wanambeza. Wote mmeburudika na mmepata starehe ile pale. Simba sasa hivi anayekufunga umjui nani?
Anayekukosa umjui nani? Simba siku zote mimi nakwambieni moto ule mchibuyu, simeona wenyewe.
Morrison naye pia kama alikuwa anateatea katika mchezo leo.
Amoson ule pale, si unajua akili msomi, afu ule ni mzee wa kukela, yeye anacheza na move za watu. Yule alikuwa anawalegeza kimtindo. Si unajua Simba sasa hivi style yetu goma la vivo kucheza kwa hivyo, yani unaangalia ucheze kwa style gani mradi upate matokeo. Simba sio kuku na Simba hanyatiwi. Siku zote mimi nilikuwa nakwambieni, mlikuwa mnachukulia poa.